Showbiz.
Eh bana, kama kawaida, chaka tu chaka, tuchagui time, hatuchagui muda, si hata kama usiku tunakuja. Muhimu uliotukaribisha tukukute tu. Mimi niko Sarai Classic na hii ni Showbiz. Niko pande zangu za Tabata Temwe hapa, mdogo mdogo naelekea zangu kwa Kayumba, naenda kupiga naye story. Huyu bwana akiwa nyumbani anapenda kufanya nini, na hususan usiku, na hii leo sio weekend, inawezekana atakuwa ametulia. Ameniambia njoo, lakini kuna big surprise eti huko ndani. So far sijajua ni nini, wacha niende nikaone. Kumbuka Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Rasches huwaga anazingatia kila kitu kiko vizuri eh? Tunapendeza kama ambavyo unavyotuona. Jobeg Classic Wear, Sinza Mori. Twende kwa Kayumba, alafu ndo hapa sasa. Fresh. Poa.
Alhamdulillah.
Niambie kama kawa shwari, vipi?
Waje mzee wangu. Shwari. Uko poa bwana Swale, fresh.
Naona umetulia.
Karibu sana mzee.
Ah.
Karibu sana home.
Vipi lakini kama kawa nyama,
Poa. Kama kawa. Msalimie anko.
mambo mzima.
Mwambie mambo vipi? Mwambie karibu nyumbani. Mwambie anko karibu nyumbani.
Unaitwa nani?
Rujaina.
Nani?
Rujaina.
Rujaina. Rujaina nani? Eh?
Jana nani unaitwa?
Rujaina nani?
Unaitwa jana nani?
Zambaa.
Huyu nani? Huyu nani? Anko.
Oh, jana nakwambia nani?
Hicho hicho ulichokifikiria.
Vipi, karibu sana ndugu yangu.
Asante kama kaa.
Kama kawa.
Shwari. Naona umejiweka.
Shwari kabisa. Bwana.
Ulikuwa na nini? Unakuwa unafanyaje?
Tulikuwa na preview video hapo kidogo, majaji ndio kaniletea, nilikuwa naangalia.
Ah. Okay. Hivi ukiwa nyumbani kama hivi utoki waga unafanya nini?
Hapo kuna game. Umeona?
Mm.
Mimi napenda sana sometimes ku play game.
Eh.
Lakini pia kuangalia movie kwenye laptop kama unaunganishaga.
Okay.
Sometimes pia kupiga story na kina mama, washikaji home pale nje.
Okay. Mm. Kwani mnakaa ngapi ndani?
Mimi hapa nakaa mimi, mama yangu na wadogo zangu wawili.
Mhm. Wawili. Ah. Kwa vile ushanileta hapa, na hamu ya kuangalia video, nataka nitulie, niko nimetulia kabisa, ila nikocha ni
Ukitaka kuangalia video na kupiga mabiti pale.
Oh, kwa hiyo unapiga audio, unapiga na video.
Yaani ukitaka kupiga hapo na kuchapia na mabiti.
Njoo sasa, umenileta kwenye hivi sana sana wachezaga na nani?
Hii party, ndugu wangu anaitwa Party.
Eh? Ah, ni wewe ni mdogo wako wa mwisho.
Bana so.
Okay. Aha.
Kwa mama yangu, kwa hiyo akitoka dadangu, nikipata mimi mdogo wangu wa kike ambaye ameita dadangu anaitwa Latifa, akakuja pale.
Mm. Hivi hii ina story gani wakati ndio siku ya kwanza ndio unapea?
Hii bwana hii ni tuzo ya YouTube.
Mm.
Nilifikisha subscribe 100,000.
Mhm.
Nafikiri kwa Tanzania ambaye mkubwa list na kuendelea hii itakuwa nayo.
Hiyo silver 100,000.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo nakumbuka ni muda sana, kama miaka mitatu nyuma iliyopita.
Okay.
Yeah.
Nilipoingia nimependa hizi deco hizi. Mhm. Hizi. Na unapenda sana picha.
Yeah. Sana napenda sana picha.
Okay.
Na hapo
Kwa ambaye anaangalia Instagram yako hii picha sio ngeni. Una picha nyingi afu unapenda picha. Hii kwa nini umeichagua hii ukaiweka?
kwanza amenipiga mtu ambaye nimestruggle naye sana, anaitwa Tini mkono wa picha.
Eh.
Yeah, lakini pia nimekosea. Hii hajanipiga Tini. Hii kanipiga jamaa mmoja yupo pale kwa nani pale?
Mm.
Kwa huyu Rango. Ana vijana wake ndo ananipiga hii picha.
Ah, Six Rango. Eh.
Ni mtu mbaya sana. Lakini pia mimi nimependa kutokana na hii suruali na jinsi style kwa kwa niweke
Hivi ulivyokaa. Okay. Ah, afu kingine, afu nilikuwa nakumbukaga zamani hii kitu unakuonaga nayo sana. Lakini sasa kama umeacha, kwa nini?
gitaa.
Eh.
Na kweli sasa hivi kidogo nimelisahau. Umeona sasa?
Ndio, sasa umelisahau. Mara mwisho nilikumbuka ni siku ya niliona clip ya mama. Siku ya mama ile.
Yeah.
Eh, ndio nilitumia kwa mara ya mwisho kuona.
Hii nimeisahau kwa sababu pale studio pale kuna magitaa mengi.
Eh.
Na ndio maana wagi kidogo anakuwa sasa nikifika nyumbani nakuwa nimechoka.
Kwa siwezi tena kuplay na ili limeisha nyuzi tu. Lakini kama nikiweka nyuzi zingine fresh. Kwa mtu ambaye anajua gita, ili limekatika tu nyuzi.
Fresh.
Nikiweka nyuzi nyingine kama kawaida.
Lakini hapa si unaweza kupiga, unapiga fresh kama kawaida.
Hapo uwezo kupiga, nitakudanganya. Nyuzi ipo tatu tu.
Na zinatakiwa ziwe ngapi?
Nyuzi inatakiwa 1 2 3 4 5 6.
Okay. Kitu kingine ambacho nimekipenda, yani decoration yako ambayo umeiweka sebuleni. Yani unajua kabisa nini, yani ulitaka iwe hivi ama ulitafuta watu wataalamu wa kutengeneza, kwa sababu yani sebule iko classic. Rangi mbili tu, krimu kama na kigold fulani hivi kwa mbali.
Kwa mbali
Hivi nani alisuggest hivi ama alichagua hivi?
mimi kwanza napenda gold.
Aha.
Napenda gold. Naamini katika gold kama kuna kitu fulani, kama kuna utakatifu au ufalme fulani, naamini hivyo. So hata napenda sana gold. Napenda gold. Lakini pia hizi mimi mwenyewe tu. Kuna mwanangu fulani anatengeneza coach. Nikamwambia bwana, mimi natamani pale nilipokuwa nahamia sehemu nyingine, kwa natamani coach mpya, kila kitu kipya.
Okay.
Ndio akanambia naweza kumtengeneza kitu kizuri.
Nataka na pia kujua kuhusu picha hii. Nataka maswali yangu yote nikimaliza ndo nataka nije niangalie video sasa.
Huyu bwana anaitwa Big Bino.
Big Bino.
Huyu bwana, hii picha nakumbuka nilikuwa nina record documentary ya video yangu ya By Show.
Ehe.
By Show ni nyimbo ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu imeenda sana far away katika nchi zingine kama Nigeria, na nchi zingine za Marekani. Kwa hiyo By Show ni nyimbo ambayo inaongoza kwa stream katika muziki wangu, katika digital platform zangu. Kwa hiyo nilikuwa naitengenezea documentary yake, ndio tukapata hii picha. Ilikuwa kwa majaji hapa.
Okay.
Huyu Tini kanipiga. Sasa huyu ndo Tini.
Wewe ndo timu. Ndo ukaamua kuichagua hiyo kabisa.
Yeah.
Wakati unaambia baada ya kuangalia video leo tutakuja zetu kuangalia.
Ngoja niuliza kuhusu huyu bwana.
Ehe. Ukaa sawa. Huyu bwana nani?
Huyu hii picha mimi niliipenda kutokana na imebeba kuna sanaa fulani imebeba.
Eh. Eh.
Umeona hizi chain? Kwa artist yote lazima awe chain, au mtu yote katika digital, au mtu yote ambaye anapenda vitu vya sanaa sanaa hizi lazima, kama wewe ndugu yangu, si unaona?
Eh.
Wewe uimbe lakini una chain.
Eh. Ndio.
Kwa yani, lakini kitu kingine pia smoke, mimi napenda sana kusmoke. Yeah, mara moja moja, kwa ndio maana nimependa kuweka ile picha hapo.
Unasema kuna
Smoke sigara.
ah. Au shisha.
Shisha pia. Napenda moshi.
Ehe. Na hii
Hicho.
zimeleta nani nzuri sana.
Asante sana.
Kuna nini kingine hatukijui hapa? Kabla hatujatoka hapa.
Chengine hapa nafikiri hamna, ndio nikifahamu.
Huu muziki tu au kuna biashara nyingine?
Ni muziki.
Hapa ndo home studio.
Hapa ndo home studio.
Kwanza hii ni dining room.
Hapa ni sehemu ya kula.
Dining wana sehemu ya kula kwa njia rahisi.
Kwa muda ambao tushamaliza kula na nini, tunaweka vifaa vya studio kama hivi, maana vijafungwa hivi kabisa. Tunaweka tunafanya.
Afu hii sasa hivi kwa wasanii imekuwa fashion eh. Yaani inakuwa home studio, watu wanafunga wanarekodi mangoma. Zamani kitu ilikuwa hamna eh. Sasa
Zamani ilikuwa hamna. Nafikiri kutokana na sasa hivi ujue kaka na nilio nini, vifaa vimekuwa rahisi sana kwa sisi kupata, nafikiri. Na kila msanii ujue anapenda kila muda afanye kazi. Yaani kufanya, ujue muziki ni feeling, muda wote unapopata unaweza kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana kila msanii anapenda kuwa na home studio yake, kwa sababu anaweza kupata feeling akaja akarekodi, au akapata beat akarudi nayo nyumbani akaiweka. So mimi mwenyewe naweza kufunga vifaa vyangu, kaniambia nikafunga nikafunga nikarekodi.
Huu ni utaratibu wa kila baada ya muda gani unafanya ama haina utaratibu maalum, vibe tu inavyokuja?
Vibe inavyokuja, hata producer pia vibe akipata akaona studio kule kuna watu wengi akaja kufanya hapo, tunafanya.
Okay.
Yeah.
Sasa hausumbui watu wengine ambao wamelala ndani labda?
Mzigo unakuwa kidogo, sio kama wa studio sasa. Mzigo kama wa studio Mama Kayumba atapiga kelele, anapiga makelele. Lakini mzigo unakuwa wa kawaida tu.
Okay. Okay.
Karibu sana humu mzee.
Kwa hapa kama leo tukikuta misosi tutakula, tunakaa hapa tunakula zetu misosi na mambo mengine yanaenda, si ndio?
Yeah. Na vitu vingine vitaendelea.
Hii gharama yake shilingi ngapi hizi?
Sipendagi sana kuzungumzia gharama.
Basi usituambie kiasi gani, sema haijafika milioni na wala haijashuka chini ya 500,000.
Milioni imefika.
Kama milioni ngapi? Yaani haijazidi milioni ngapi?
Haijazidi milioni 2.
Haijazidi milioni 2.
Yeah.
Basi shapata. Hapo nyinyi ndo tunaita
Hapa sisi tunawaka hapa.
hapa jikoni kwa Riwa Rais au kitchen.
Hapa jikoni. Yeah. Hapa ni jikoni.
Hapa ni jikoni. Ehe, hapo ndo jikoni.
Hili ni jiko la ndani, lakini bi mkubwa hapendi sana kulitumiaga sana.
Anapenda nje.
Anapenda kutumia jiko la nje. Na hata sasa hivi tukienda utamkuta.
Utamu huko eh? Okay.
Kwa hapa waga tu anawekeaga vitu vyake kadhaa kama hivi. Kama vitu vyake kama hivi vya nini vya kupika, sahani sahani nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio hivyo tu, lakini so kwamba
Okay. Ila Kayumba unapenda sana kudeka. Hivi ni wangapi kwa mamako?
mimi kwa mama ni wa kwanza.
Kwa kwanza.
Yeah.
Unapenda sana kudeka, unaonekana. Na huwezi tena kuishi mwenyewe. Ushazoea na bi mkubwa.
Ikitokea kuishi mwenyewe naishi mwenyewe, kwa sababu unajua binadamu unapangiwa, huwezi jua kesho yako itakuwa vipi.
Ndio.
Lakini bi mkubwa nampenda sana.
Yaani ushamzoea.
Mimi nawapenda, sema uzuri wazazi wangu wote nawapenda, ila bi mkubwa sababu sijakaa naye sana. Mzee nimekaa naye sana. Kwa hiyo sasa hivi naona bora sasa hivi nikae na bi mkubwa.
Mzee yuko wapi?
Mzee yupo Chanika.
Chanika. Ah, kuna siku leo niko Chanika.
Ana mjengo wake kule karibu.
Hivi humu kitu gani yani ukikifungua tu sasa hivi hatukikosi.
Kwa sasa hivi sababu vitu vingi vimetolewa sababu ya kuwekwa vinywaji. Lakini napenda sana ice cream.
Okay. Okay.
Napenda na maziwa, yani maziwa huwezi kukosa.
Maziwa.
Ila kwa hapa sasa hivi atakuwa ameisha.
Okay.
Kuna majuisi tu.
Okay. Hivi alafu leo ujue leo unasherehekea birthday yako. Yaani wewe ambaye unatuangalia leo hii muda huu tunasherehekea birthday.
Makeki.
Una plan gani leo?
Leo plan yangu watu wangu tu enjoy, familia. Kama wewe ndugu yangu unakuja, leo lazima enjoy ule mbuzi, ule bia, ule bia.
Leo hapa na enjoy.
Kwa hapa leo ni kuenjoy tu.
Kwa leo tuta enjoy.
Ndugu yangu hapo behind the camera rasta anasema enjoy.
Leo ni kuenjoy.
Leo ni kuenjoy.
Basi sawa, huku tunaendelea kusubiri kuenjoy.
Karibu tuendelee. Tuendelee. Iki hapa choo
Hapa choo cha wageni wote hapa.
cha wageni wote.
Ehe.
Yeah.
Okay.
Hiki ni choo cha wageni wote.
Safi.
Na hapo unaweza ukaja ukanawa kutoka chooni.
Ndio.
Hiki choo cha wanangu, familia, chumba.
Choo, chumba cha familia. Hichi cha bibi kubwa.
Hiki nataka niweke studio.
Ah, studio.
Ya home studio kabisa yani ya huyu mzee mama tusimsumbue sumbue na nini.
Ah, kweli. Maana kashangaika mchana tena unaanza kumpigia makelele.
Huku kwa bibi mkubwa.
Chumbani kwa bibi mkubwa, kwa mama. Huku. Huku ndo tunashinda nako sisi. Huku. Kwa bibi mkubwa, kwa bibi mkubwa tupache.
Showbiz. Huu ndo.
Huku ndo tunashinda nako sisi. Ehe.
Haya.
Ehe. Aya.
Karibu sana.
Ehe.
Karibu hapo.
Nakaa ipasuki.
Hiyo ina shida, ngoja mimi nikae kwa hapa tupige story vizuri.
Hiki ni nini?
Hii ni kiume tu cha kutulia, kama mfano kwa mimi hapa napendaga kuchati au na laptop sometimes nimechoka pale kana naangalia movie hapo, nikichoka na
Kuchati hapa. Kayumba. Una hatari. Hapa ndo unalala.
najua utaniuliza mambo perfume, mambo perfume yapo, lakini kwa mbali sana.
Sijafika huko. Sijafika, utanionyesha. Hapa ndo unalala. Hii ni 6 kwa 6 hii.
Mzee wangu.
Unajua hii sehemu.
Hey.
Unajua hapo ukilala unaweza ukasahau eh.
Hello.
Ukasahau hadi madumu, ukasahau stress zote. Oh, hapa stories zinaenda.
Bwana, nipo ndugu yangu sana, tuendelee na story.
Hapa stories zinaenda hapa. Ehe. Kayumba, hivi chumbani kwako kitu gani unataka kiwe hakikosekani ukiwa upo chumbani?
Kwa AC.
Yes. Umeme kwa ukikatika.
Yaani umeme ukikatika kabisa, siwezi kuwa nyumbani. Chumbani nitakuwa nje. Lakini nikiwa ndani napenda AC. Sipendi chumbani kuwa na vitu vingi.
Na kitanda ni kizuri, hichi gharama shilingi ngapi?
Hiki milioni 3.
Alafu nadhani ulipochongesha Sofa za sebuleni pale dining na hii ni sehemu moja.
Hapo sasa tofauti na nikwambia kakangu. Hii imeshootwa sehemu tofauti na zile kochi.
Lakini ulitaka rangi hii.
Lakini nilitaka kitu fulani ambacho hata kama mimi sina napenda gold. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nilitamani hata chumbani kwangu ni kitanda fulani cha gold na rangi fulani hivi ya inaendana na hata rangi ya chumbani kwangu kama hivi.
Sawa. Mimi nataka mwenyewe unionyeshe. Hapa ndo unapoweka nguo. Tuoneshe.
Hapa naweka makoti yangu.
Ndio.
Kuna suruali, kuna manini nini na huku kuna vitu vingine, lakini sipendi sana kufungua fungua.
Ah, kwenye madrogo kuna nini?
Huku kwenye madrow, humu kuna mapensi pensi, maboksa manini.
Okay.
Hapa naekaga mswala wangu.
Ah, mashallah. Mswala.
Kwa yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli katika vitu vyote, lakini siwezi kusahau swala kuaga na ufungu huu mswala.
Ah, na tasbihi yake.
Natandikaga hapa
Ndio.
swala.
Da, mashallah. Kwa hiyo yani wewe vipindi swala tano zote unazipata fresh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nikipata wasaa nazipata swala tano zote.
Kweli hiyo Mwenyezi Mungu akuzidishie. Ni yani ni kitu cha tofauti. Sio kitu cha tofauti lakini ni sio aghlabu kwa vijana. Unajua vijana wengi sisi dunia. Kwa hiyo ukimpata kijana kama wewe, Kayumba, msanii, alafu unamkumbuka Mwenyezi Mungu, ni kitu kizuri.
Tatizo la watu wengi wanasahau kwamba kuna Mungu, afu sisi pia tumeumbwa na hatukuwepo kabla ya kujua dunia. Kwa kuna vitu bidi ufikirie kwamba ulikuwa wapi ya nini. Kwa hiyo ukifikiria hivyo, kama wewe ni Muislamu unabidi uswali, kama ni Mkristo bidi uende msikitini, sababu Mungu yupo.
Hii ndio washroom yako hii.
Ya, hiyo ni washroom, lakini
Hii washroom yako.
hiyo washroom. Kiza kidogo taa imeharibika huko.
Time imeharibika. Sawa. Kwa mbali kidogo tu tumeishia.
Kwa mbali kidogo, lakini nishai kushutia hii washroom.
Ulishutia nini?
Nakumbuka ilikuwa nyimbo ya Mafia.
Okay.
Walo naombea maba, ile picha inakuja chooni.
Lakini unapata humo humo. Sasa Kayumba, hapo umepanga au kwako?
Hapa mzee nimepanga.
Okay.
Yeah.
Shilingi ngapi alipo?
Hapa nalipa milioni 1.
Lakini mjengo wako si ushaisha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na nimjengea mzee wangu, namshukuru Mungu. Mama yangu pia kwake sio anakaa hapa kwa sababu tu anapenda kukaa na mwanae, lakini mimi pia najenga nyumba yangu ya ndoto yangu.
Okay.
Yeah.
Unajenga wapi nyumba yako?
Mbezi.
Mama umemjengea wapi na baba?
Au yuko Chanika, mama yuko Tegeta.
Hivi ni hizi za BSS hizo? Au umechanganya na za muziki?
Hapana. Mambo mengine ya muziki, si unajua. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao namshukuru Mwenyezi Mungu, ni wasanii ambao wamehit, nyimbo zangu zinafahamika, lakini pia nina hit ya inayoendelea inanipa hela mpaka leo ya mama.
Mama hatari.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, napata show, nafanya show, watu wananipenda, wananiita kwenye show, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi hii umenunua shilingi ngapi ile dude?
Hizi bei yake zinajulikana. Ila mimi sijui kama nilipigwa, lakini kama 150,000.
Laki. Okay. Ah, Kayumba, hivi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Una kumbukumbu gani ile unatangazwa kuwa mshindi wa BSS?
Yeah.
Yaani kwamba ndo ulikuwa star kuanzia pale. Yaani masaa machache wakati umeenda kwenye shindano ulikuwa bado. Lakini baada ya kutangazwa kwa mshindi ndo ukawa star.
Yeah.
Maisha kutoka dakika ile iliyotangazwa kuja hapa. Una historia gani au unakumbuka nini kutoka pale mpaka sasa hivi?
Kwanza maisha yalibadilika katika familia, hata nilipokuwa naishi pia, hata mzee wangu hapo kwa anachukuliwa pia ikawa tofauti na mimi. Uzuri sikurudi kule mtaani, nilipita tu kuwasalimia ndugu zangu afu nikaenda kuishi Temeke. Kwa maisha ya Temeke ilikuwa tofauti na nilipokuwa mwanzo, sababu nilikuwa nakaa pale mkubwa naye mwanzoni kabisa. Kwa hiyo niliporudi kama maisha tofauti, najulikana, unajua. Lakini nakumbuka mara ya kwanza kujijua kama mimi ni star, nilienda kwenye msiba wa mama yake Aslay.
Kumbuka alifariki. Mimi nipo kule kule BSS katika mashindano.
Yeah.
Kwa tukaenda pale nilipoenda ikawa nikaona bwana, mbona kama vile watu wananifahamu sana. Zile Kayumba Kayumba zikawa nyingi. Hata sehemu nilipokuwa nanunua chakula kiasi kadhaa ikawa bei tofauti. Kwa nikaona kumbe sasa hivi nimekuwa star.
Yeah, okay.
Kwa vitu vingi vinaweza kubadilika kuanzia hapo.
Kuna kitu kimoja. Watu wengi walikuwa wanaamini hivyo kwamba mshindi akitoka kwenye BSS afu baadaye haonekani. Lakini Kayumba, yani umestick, jina ni kubwa, unafanya kazi nzuri, unafuatiliwa, yani umekuwa tofauti na kile ambacho anakifikiria, ingawa wako baadhi ya washiriki wa BSS walishinda, lakini kama hawaonekani. Wewe umetumia njia gani?
Mimi niseme tu hakuna njia kubwa ambayo labda nimepitia au labda nimeifanya kwa ubora kuliko wenzangu. Kazi. Mimi nafanya sana kazi, napenda sana muziki. Kitu kingine mimi pia pale nilienda kutafuta platform ya kufahamika ili niweze kufanya muziki wangu nifike katika malengo yangu. So naweza kusema hata hapo unaponiona ni robo ya malengo yangu ambayo natamani kufika. Bado na ipo siku utakuja kuniuliza kaka, okay, mwanzo ulikuwa na hivi sio upo hivi, umefanyaje mbona umefika hapa? So nafikiri ni kufanya kazi tu kwa bidii na kumwomba Mwenyezi Mungu, kujua Watanzania wanataka nini, kwa sababu sisi fans wetu wanapenda sana muziki wa kusikiliza, kwa sababu wanapitia changamoto nyingi. Kama sasa hivi kipindi kama hiki bado tunapitia makodi. Kwa hiyo lazima ujue nyimbo gani unatoa kwa wakati gani, kitu gani unafanya kwa wakati gani. Yeah, iko hivyo.
Hivi kwamba yeye hakufahamu, yani Kayumba kabila gani, kazaliwa wapi, kazaliwa mwaka gani, kasoma wapi, ana watoto wangapi sasa hivi?
Mimi naitwa Ismail Juma Mohamed Shawej Mandoti.
Ndio.
Ismail Juma Mandoti. Unaweza kunikatisha kwa hapo. Kwa fresh kabisa. Sisi ukoo Mandoti ni Wangindo. Lakini Wangindo sisi tumetokea sehemu fulani panaitwa Ironga.
Ironga.
Yaani ukifika Morogoro pale unavuka, unafika Ifakara unavuka huko juu.
Huko ndani.
Lakini sasa sisi familia yetu kina Mandoti ilitoka kule wakaenda kuanzisha familia Kirwa na Kibiti. Kwa mimi mpaka nakuwa nimefikia Kibiti, nimekulia pale Kibiti pale.
Kwa kina Mbosso huko naye. Una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto wanne.
Wanne. Mama tofauti au mama mmoja?
Kila mtu na mama yake.
Mtoto wa kwanza umempata ukiwa na miaka mingapi?
Nafikiri baada ya BSS mwaka mmoja ndio nikapata mtoto wa kwanza.
Kwa nini uishi nao wote watoto wako hata mmoja?
Natamani kuishi nao lakini bado wengine wanasoma kwa shule zingine nimeanzisha mbali na mimi. Wengine wanapenda sana mama zao. Kwa inakuwa ni ngumu.
Wa kwanza na miaka mingapi?
Wa kwanza ana miaka kama 7.
Na baba yake na miaka mingapi leo?
Mimi nimezaliwa 96, kwa ukipiga mahesabu kama na miaka 20 na ngapi? 26 hivi na kama kitu kama hicho.
Kwa mtoto wa kwanza umempata ukiwa na miaka 20.
Yeah.
Tisha sana. Tuzetu.
Bwana, ndugu yangu una mahesabu makali sana.
Nimepiga hesabu ya faster faster nikajikuta tunaenda zetu nje, umeniambia kwa bi mkubwa tupite, tunapita hapa.
Hapa fresh.
Leo tunapiga zetu stop.
Umeona siki? Mimi napenda sana siki.
Siki.
Wewe waoneshe. Hii.
Ile siki ya nani ile?
Mimi nikupunguzie kaka. Hatari hiyo mzee kila na ubwabwa hiyo mzee.
Nitaondoka na hii si mbilimbi hizi. Mbilimbi afu ina pilipili. Kibiti hiyo.
Hiyo kimi. Hiyo
Ismail. Hili ndo
kwa namna mfano kitu jina lako unashtuka hivi.
lazima muangalie huyu kajuaje? Huyu ananijua sana. Au unajua huyu nilisoma naye. Au kuna ile shule mnaita na majina yote. Ismail fulani. Hodi.
Mama kwa anapika huku.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Kwema. Za huko.
Salama ndo.
Naona unaandaa makula.
Tunaandaa hivi.
Vipi lakini?
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Kayumba kitoi cha.
Bwana huyu ndo mama Kayumba.
Ndio.
Huyu ndo dada yangu anaitwa Latifa.
Okay.
Kwa ngoja nimweke mama.
Mweke hapo mama.
Ngoja nimweke mama awasalimie.
Mama.
Oh.
Kayumba mkorofi eh? Eh?
Yaani ndio hivyo.
Mkorofi au sio mkorofi?
Inabidi tumshukuru Mungu kwa kila jambo tunaenda hivyo.
Kweli eh? Hebu nihadisie enzi utotoni wake, yani alipokuwa mdogo alikuwa kwaje?
Huyo alikuwa ni mtu wa kawaida tu, sio mtu msemaji semaji sana kwanza.
Hivi ulijua kwamba atakuja kuwa msanii, ataimba, atapenda muziki?
Yaani alikuwa namuona tu kama ana kipaji cha kuimba, alikuwa anapenda penda tu kuimba. Ndio hivyo eh.
Okay. Mama, wazazi wengi waga hawapendi mwanzoni watoto wako wanajishughulisha na muziki ma usanii. Wewe ilikuwaje wakati unamuona anajihusisha na mambo haya?
Mimi kwa kweli kuna yani siku ya kwanza kabisa ndio naanza kumuona mwanangu kama anaanza kujifunza masuala ya muziki, basi nikaacha tu nimshukuru Mungu kwa sababu najua kile kitu kipo ndani ya nafsi ya moyo.
Okay.
Na ukiangalia hata mimi mama yake mwenyewe ni mwimbaji, napenda sana kuimba. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, yawezekana kile kitu kilichoko ndani yangu kipo na kwa mtoto pia.
Ah, mama unapenda tu kuimba muziki ama ulikuwa nawe msanii ama ulikuwa unaimba?
Hapana, mimi nilikuwa naimba tu nyimbo za dini.
Ah, okay. Kanisani.
Kanisani.
Ah, okay. Kwa hiyo basi eh?
Mkristo. Oh, Mkristo.
Kwa hiyo maji yamefuata mkondo.
Sana. Ni kweli kabisa.
Basi utakuwa unachangia basi kwenye, au uje kuchangia labda kwenye ngoma zake kuandika, ama labda ukasikia ngoma yake ukaona, ah, yani hapo ungefanya kitu fulani au ungepiga sauti ya ngapi? Unashiriki shiriki hivi.
Ile unamshirikisha sana. Yaani na kuna kipindi nikisikiliza nyimbo naambia hapa mwanangu, itakiwa ufanye hivi, uimbe hivi, sauti isipande hivi, isipande hivi. Kwa hiyo au itoa hii hapa.
Au yamba toa hii, toa hii.
Nyimbo gani ulimwambia atoe kitu?
Hii toa hii.
Nyimbo gani ulimwambia toa?
Ni nyimbo nyingi nyingi tu atalitoa hapa.
Okay. Nyimbo gani unaipenda? Ni ya Kayumba yeni unaipenda sana?
Yaani kuna nyimbo, kuna kipindi katikati hapa bado ule usanii haujakaa katika standard, kuna ile nyimbo yake ambayo alitoaga ile nipe tamu atende. Ile kwa kweli nilipoisikiza ile sauti nikamwambia mwanangu hiyo sauti bado haijakaa katika standard ya uimbaji. Akaniuliza mama kwa nini? Nikamwambia kwa sababu uliimba kwa kupayuka kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo itakiwa sauti ile maiki usiisogelee sana, sauti ile ya katikati.
Ah, fundi.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu.
Ndio maana Kayumba fundi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nikimsikiza uimbaji wake, yani anaimba katika standard ya uimbaji.
Okay. Hivi nyimbo gani ya kwake ambayo unaipenda sana ambayo amewahi kuimba?
Yaani katika nyimbo ya mama ilinifurahisha sana.
Da, nilijua simeimbiwa wewe. Hivi historia ya nyimbo ya mama ilikuwa tu ulisikia tu surprise ama atokea anaandika na rekodi ulikuwa unaisikia?
Yaani ile nyimbo alikuwa ameanza kuniambia taarifa kwa mama kuna nyimbo nataka nitoe, lakini huo ujumbe unawakilisha kwako. Sasa siku ile ambayo anatoa ile nani nyimbo, mimi nilipata na tatizo kidogo la msiba.
Yeah.
Kwa hiyo na ile siku ilikuwa ishafikia tayari kwa ajili ya kutoa.
Na walikuwa tushuti na mama ya.
Kwa hiyo ilishindikana, ndio kaambia mwanangu, kwa kuwa ujumbe unanifikia, naomba mchukue tu mama yoyote mkamate ili nini ujumbe utaenda.
Yaani mama ungekuwepo umetisha. Sasa wewe kwa nini umefanya haraka? Si ungemsubiri?
Ah, sasa unajua tena mambo ya video na kipindi kile, si unajua mambo video za pata watu hivyo.
Okay. Kwa mama wewe mstari gani kwenye nyimbo ya mama? Mstari upi kwenye nyimbo ya mama ambao kabisa ni unakukuna sana?
Yaani pale kipengele kile anachosema kwamba yani hata kama nikujengee magorofa nini upendo, yani bado kwangu haujaweza kufikia. Yaani ule usamani ambaye aliuona kwangu mimi kwa kweli nilifurahi sana. Yaani alitazama mambo mengi kama vile aliyagusa ndani ya nafsi yangu kwa mapito ambayo niliyapitia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuna hata ile nyimbo iligusa vitu ndani ya moyo wangu.
Sawa. Kwenye mama kaongelea vitu vingi sana. Alafu wamama nyinyi mnatupenda sana sisi watoto. Kila mtu ana historia yake nyuma. Kuna mwingine labda aliwahi kumwibia mama yake ili mradi ya rekodi ya shoot video. Mama mwingine labda aliuza sijui kitu chake fulani ili mtoto afanikishe jambo lake. Ili kwa upande wako kwa Kayumba labda ulishai kufanya kitu gani ili mradi tu umridhishe Kayumba aweze kufanya masuala yake ya sanaa?
Yaani kwa kweli kwa hapo siwezi kuongea uongo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Kayumba anajua jinsi mazingira ya mama yake nilivyokulia, na ndio maana akajipa hata jina la Kayumba kwa sababu alitokea katika mazingira magumu magumu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo anajua hali halisi ya mama yake, maisha yangu nilivyo, na hata baba yake alikuwa anajua kabisa hali ya maisha ya baba yake jinsi alivyo.
Ndio.
Ila hata mpaka amefikia hapo, yani mimi nimesema ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama
Sasa mwenyewe amini.
Amini
atafikia kama hapo.
Kwa maisha tuliotoka amini kabisa kwa
eh?
Siamini
Kweli.
kweli.
kabisa. Mpaka
Alikuwa anakuja labda mama na shida kitu fulani afu hana.
kuna siku alikuja akanambia, Mama, unajua siku moja nitakuja hapa nitapaki gari yangu kali na kiyoyozi ndani. Unajua mzazi kama mzazi. Nikasema rohoni mwangu, huyu mtoto anaota gari kali na kiyoyozi ndani.
Anaitoa wapi?
Lakini sikutaka kumtamkia yale maneno kumwambia kwamba namvunja moyo.
Ndio.
Nikamwambia inawezekana mwanangu utakuja kupaki kweli gari na kiyoyozi ndani.
Ndio.
Kweli siku moja na namshukuru Mungu alipopata ile gari yake ya kwanza, na ananipigia simu, mama mimi nakuja. Nikamwambia haya mwanangu, anakuja kweli na gari yake.
Wewe ulikuwa hujui hapo kama anakuja na gari?
Nilikuwa sijui, akaja pale akapaki gari, akaniambia mkubwa, unakumbuka nilikwambia nini? Nikamwambia nakumbuka uliniambia utakuja na gari kali, sasa ndio hii nimeshaipata gari. Aingie mamangu. Kwa kweli sikuamini macho yangu kwa sababu yani kwa mazingira sikutegemea kama mwanangu atafikia ngazi kama hiyo hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana, namuombea sana mwanangu, kijana wangu mpendwa, mzali wangu wa kwanza. Namuomba Mungu mchana na usiku, Mungu azidi kumzidishia heri na baraka zake.
Hivi tabia gani tokea utotoni mpaka sasa hivi hajaiacha nayo? Iwe mbaya iwe nzuri. Yaani hiyo unasema yaani huyu toka nilipomzaa hadi leo. Yaani hii tabia hii hajaacha.
Yaani ana tabia ya jambo la kuweka kitu rohoni. Yaani anaweza akawa na jambo, hana ile yani ile ya kulopoka lopoka hivi hivi, sijui hivi na hivi, hapana. Yaani ana kile kitu cha uvumilivu ndani ya nafsi yake.
Anakaba Sheikh Ismail.
Ehe. Unaweza kumuona kimya, kumbe kuna vitu vyake ambavyo rohoni anaviwaza na hivyo.
Okay. Hivi umekuwa umeenda sehemu, umeenda kutembea labda ama kwenye shughuli uko na mama wenzio, afu wanakuita Mama Kayumba ama ndo nyimbo ya Kayumba inapigwa. Hivi huwa unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Sana, nasikia furaha sana, namshukuru Mungu.
Okay.
Kwanza na nikijiangalia jinsi sijategemea kama nitafikia ngazi kama hii na mimi kuheshimiwa au kuonekana kabisa hata huko huko hapo anaweza kunijua kama huyu mamake fulani. Sijategemea, lakini namshukuru Mungu.
Hivi siku gani ukipika msosi gani Kayumba ndo anakula hiyo siku bana?
Kayumba anapenda ubwabwa.
Ubwabwa na nini? Maharage.
Ubwabwa ndiye anapenda ubwabwa, uwe na maharage, uwe na mchuzi, lakini ubwabwa anapenda sana.
Ubwabwa. Na siku gani hiyo siku mkipika hicho kitu anaweza hata asiulize, jamani kimebaki au vipi?
Yaani anapenda sana kwa kweli mwanangu.
Chakula gani ambacho hakipendi? Yaani siku mkipika hiyo, yani yeye hata haulizi na mnajua kabisa. Yaani huyu leo ndani hatakula lakini wacha tupike. Nini hapo?
Ugali hapendi.
Ugali. Nilijua.
Ugali hapendelei sana.
Kwa mama hapa naona kuna maakuli hapo unataka kuyaandaa.
Na anapika bwabwa, mbona anapika mchele mama?
Nauona ubwabwa. Mama hapo mbuzi.
Leo siku yangu ya birthday.
Birthday tunasherehekea birthday.
Mambuzi hao.
Mambuzi ndio.
Ni mambuzi leo.
Basi tupo sana. Basi mama Sawa mama, asante, sisi tunashukuru.
Na ubwabwa na wamama.
Nashukuru.
Tumemjua Kayumba kupitia wewe.
Nashukuru sana.
Tuko hapa tunasubiri ubwabwa umalize.
Karibuni.
Sawa.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Showbiz.
Kwa hiyo Kayumba huku ndo kuna wanafuafua, si ndio?
Huko tunafuaga fuaga nini, nika nguo, kushosha vyombo pale.
Na anaweka nguo. Basi poa. Sasa yeah.
Sasa ni muda wa kupari.
Tukaangalia video yetu.
Time. Tuangalie chupa letu.
Tukaangalia chupa letu. Shughuli ishe. Wageni washaanza kufika kwenye keki, kwenye birthday.
Ndugu zangu. Kaka, kuna movie nataka tuangalie.
Huyu ndo mdogo wako? Mdogo wako wa mwisho? Anaitwa nani mnaambia?
Anaitwa Pati.
Pati, na kweli inaonekana huyu.
Fundi wa games unamuona hapa?
Huyu anaonekana kweli fundi.
Wewe kama unaweza shika kipaji hapo. Akupige.
Sasa mimi huku kwenye game sijui. Kwenye game. Labda hapo mcheze wewe na wewe chezeni game kwanza.
Mwashie. Sasa mimi watanifunga, mimi siwezi.
Ana nani sana?
Huyu anajua sana. Niweke hapo. Namba moja, namba mbili. Haya.
Haya, tukae hapa tushuhudie. Nataka nishuhudie. Nione Pati na Kayumba nani?
Nani fundi? Sema huyu fundi.
Nani fundi? Fundi anaonekana.
Huyu fundi.
Anasoma darasa la ngapi?
Muulize mwenyewe.
Form 2. Unasoma darasa la ngapi umesema?
Form 2.
Shule gani?
Migombani.
Migombani. Hivi wewe unajiona kabisa una kipaji gani? Unajiona utakuja kuimba kama Kayumba au utakuja kucheza mpira?
Hamna, mimi napenda kufanya biashara.
Biashara? Yaani unataka duka lako sijui ama biashara unaenda Machina ama Dubai au biashara zipi ambazo unataka ufanye?
Biashara yote kubwa.
Uingize mihela. Alafu tunampa balozi huyo huyo Kayumba. Tucheze game tuone.
Bwana Pati mfanya biashara.
Fanya biashara.
Sasa
Timu gani nataka?
Ndugu wangu tunaonea ile game Mafia. Ani sasa nipiga la kwanza. Mimi nakwambia mimi sijui hili, umeona? Sasa nipiga hapa la kwanza.
Ndiyo nilikuwa na mmoja nani?
Mafia eh. Kuna kijana ngoja. Huyu ndo kiboko sasa wa ile dude. Ngoja kwanza, ngoja usinionee ndugu yangu, ananionea. Wewe kila muda kaa nalo. Huyu ndo kiboko.
Unacheza timu gani?
PSG.
PSG.
Ninyoshe kijana, ninyoshe kijana Mafia.
Basi.
Mna restart au?
Ninyoshe kijana.
Sawa.
Ninyoshe kijana.
Restart hapo vizuri, Pati nikuelekeze. Nikupe maelekezo mdogo wangu. Nikae nisimame.
Wewe vyovyote.
Sasa huyu ndio kiboko
Kiboko mambo hayo.
Anajua kiboko yenu.
Mafia King.
Sasa najiuliza nicheze nikiwa nimefungwa kitambaa cheusi au nicheze hivi hivi?
Au wewe unavaa miwani.
Ah, mbona ukamia?
Mtoto mdogo.
Mbona uniangusha ndugu yangu, nimekuamini.
Mtoto mdogo huyu. Sasa iko hivi.
Anakudhalilisha.
Hata juzi nikimfunga sasa hivi mapema. Mnataka ile game tusicheze tena na huyu mtoto.
Nimekuamini lakini kama kutoa jasho kijana kama kupiga chenga.
Mtoto lazima umsogeze.
Angalia huko. Atakufanya Feruzi mharibie. Kata kidevu.
Kidevu.
Tayari.
So offside ile.
Offside gani hiyo?
Ah. Kwa hoja kuangia offside.
Anaitwa Salah, mimi kupigia hivi mzee.
Basi sawa, turudishe basi.
Nimejitamba sana.
Usijali.
Oh, ndugu yangu.
Usijali, hapana.
Roso.
Iko hivi.
Kweli. Kwenye mechi za watu tunaenda kweli. Mbezi.
Mbezi anacheza mechi.
Wanacheza kina mechi.
Sasa Mafia akae kitako. Mbona kama
Kaa basi chini, mbona unamkamia sana kijana. Kaa basi kiti cha mbele hapo uone vizuri. Hapa kashapigwa Mafia. Kashapigwa moja. Babu.
Mafia anapigwa na nani? Anapigwa na Pati.
Yaani ni moja rafiki yangu mnavyoongelea.
Ah, hilo lingine hilo. Hilo lingine. Mama wewe.
Ngoja sikiliza.
Basi ndugu yangu.
Subiri basi. Ngoja, sio kwamba simwezi. Kuna kitu sikilizeni, huyu jue ni mdogo wetu, sawa?
Dakika hizo.
Tuangalie video.
Ngoja sikiza. Huyu ni mdogo wetu.
Tuangalie tu video ndugu yangu.
Hatutakiwi kumfunga sana. Ukishamfunga unamwogopesha mtoto.
Tuangalie video sasa.
Sawa, haya tuangalieni video alafu baadaye sasa nitawaonyesha Bahati nzuri yeye mwenyewe ananijua.
sauti. Tunarudi upya.
Au tukupe miwani ndugu yangu.
Hapana, hapana.
Eh bwana, nilimwamini sana ndugu yangu lakini kaniangusha.
Naomba tu kuambia mimi ni Msukuma magame kwetu hamna. Bana, huyu aliniamini bure tu basi. Lakini sio mbaya. Nimempa tu mtoto nafasi yake.
Mtu akishindwa anza kujiambia Msukuma.
Hapana, iko hivi. Mimi nakwambia ule kweli.
Mimi nimekuita mpaka nje, Mafia.
Sawa, nisikize.
Imani yangu kwamba unakuja kuniokoa mkombozi.
Mimi nakwambia ule kweli.
Lakini ndugu
Huyu mtoto Pati yeye mwenyewe anajua mimi wanamfunga, lakini kilichotokea hapa hii ni kamera ujue.
Ndio.
Kaangusha mtoto mdogo.
Kwa hiyo kamera imekufanya ushinde.
Kaangusha mtoto mdogo tu.
Mtoto mdogo kama Kwenye kamera naweza nikashtakiwa jamani.
Kavaa Yanga.
Wapo.
Voice wao anaweza akashtakiwa kishtakiwa na mambo hayo.
Dakika 27 Jumapili.
27 goli 2, ubao unasema hivyo. Dakika 27 bao 2.
Aya, bao 2 dakika 27.
Au vipi rafiki yangu?
Aya,
Mtoto nimempa hisani.
tutulie sasa tuangalie chupa.
Sawa.
Tuangalie tu chupa.
Eh.
Tunaeni tu.
Kasemaje sasa?
Sasa atafanyaje mama yake kaja kumshika mama yake yenyewe?
Mwali kakimbia.
Hujapata stress? Hujapata stress?
Ah, hapana, unajua bwana, sometimes vitu kama hivi kwenye video vinatokeaga, ni changamoto ambazo zinatokeaga. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuja pale mzazi wake labda anapenda kuonekana kwenye TV. Unaweza kukuta labda katumia tu hiyo njia amtoe tu, hataki hapo mwanae aonekane kwenye TV, lakini sisi tumemweka. Na mwali hatuna mwingine. Kwa hiyo hata tusamee mama kama tutamkosea, lakini haikuwa ndoa mama yangu, ilikuwa tu ni video ya kushuti, ndo kama hii hapo inatoka.
Na hivi kuna scene ambazo labda ulimwambia director bwana fanya unavyofanya lakini kitu fulani lazima kiwepo kisikosekane.
Zipo.
Kama wapi na wapi?
Kama za wale wazee niwaambia fanya zote zile shoti ya wazee uwepo. Hata huyu mwali ilikuwa takiwa shoti ivunjwe sababu haikumaliziwa, lakini nikamwambia lazima uwepo mamwali kwa sababu hasa vile ushaimba mwali anatoka hapo sasa unasema hayupo tena mwali, ina maana gani?
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana akawepo. Lakini hakutakiwa kabisa kuwepo kwa sababu mamake alikuja kuharibu sana mbele.
Tumalizie tu play tuendelee.
Mama mwali mmemuona.
Bigi umeua.
Bigi katisha.
Ah, Bigi katisha sana mbaya yule.
Kwa Kayumba hii zawadi ya watu leo kwenye birthday yako, si ndio?
Yeah, hii ni zawadi yao. So nafikiri ipo YouTube sasa hivi.
Sasa hivi kwa YouTube.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi waingie tu wanakutana nayo.
Tunaingia tunakutana nayo.
Kwa hiyo birthday tunamalizia na nini hizi?
Basi hapo nje nafikiri kuna mbuzi na mambo mengine. Nafikiri sasa watu wanaendelea kuja hapo. Nafikiri tukishafika tutaonesha pia na watu.
Basi tupo leo tunasherehekea birthday, tuko hapa hapa. Tunapumzika kidogo.
Chali chali. Hapo kati chali. Wa bigili chali. Sijaona chali baba. Bigili chali chali.
Showbiz.
Muda wa kula keki sasa. Birthday boy toka.
Hapa naangalia hata fulani hiki vipi?
Hiki chenyewe si ndani tu hapa hapa kisimpo. Hapo hapo. Toka nacho.
Yule mama pale siku na jiko pale. Pale kuna jiko.
Analo jiko.
Pigie basi. Yule jamaa hajaleta jiko mpaka muda huu.
Hebu jaribu kuongea na yeye ndugu yangu. Nimeshampigia sana madamu wangu, mpigie na yeye.
Sasa kwani wewe unamwambia tu sala jiko?
Mwambie.
Sasa mimi namwambiaje?
Mbuzi mpaka sasa hivi mchomaji kakimbia. Sasa tunafanyaje? Mchomaji mpaka sasa hivi mwenyewe kakimbia, kwa tunafanyaje?
Mchoma nyama anayejulikana ni mmoja.
Mchoma nyama hayupo.
Shika sasa mpigie. Mimi namwambiaje na wewe naye?
Mpigie tuongee naye kama fresh tunalichukua tunakaanga wenyewe.
Sawa. Hi, how are you? Mbona wasalimie ndugu zangu hapa? Ndugu yangu kaja hapa anaitwa Migesh mtu mbaya.
Mimi mambo. Happy birthday.
Asante.
Niko poa sijui.
Shwari.
Shwari. Umada Saida.
Saida. Mambo.
Poa vipi?
Mzima, karibu.
Asante, happy birthday.
Haya. Karibu sana. Tumpige huko. Madam, mimi leo ni wa kwako na usinikimbie. Huko sina jiko tuazime madam. Ah, litoke. Haya. Au mtu aje kuchoma huko huko. Unasema jiko lake lipo humo humo na la wazi. Yaani aliweza kutoka. Labda mtu achome humo humo.
Umesikia?
Kuna mtu anaweza kuchoma somo.
Ngoja mimi nichomoe.
Basi twende tukaliangalia.
Ukaangalia jiko.
Au?
Sawa.
Kwa sababu naona tunaongea hicho hicho
Tukipata hela kuchoma tuchomee humo humo.
Au kama inawezekana hilo ambalo lime nani?
Ichomoe tu humo kama
hapo tujue inakuwaje.
Tujaribu kuongea naye.
Mimi swala tutagawana tu. Sababu hata kama nikukaa huko au unasemaje?
Mkaa.
Mkaa. Hautoshi.
Kama utoshi tununua.
Si ndio hicho ninachokisema.
Fresh haina shida.
Showbiz.
Kate keki ndugu zangu.
Kwani tunakusanyika mzee?
Tweka duara hivi.
Mimi nakata tu hapa natembezea. Mimi nakata natembezea kaka.
Lakini da.
Elimaliza kutoka nje.
Haitakiwi kwenda kinyonge bwana. Au sio? Oya. Kesho. Oya.
Happy birthday to you.
Tupo nyumba ya birthday.
Happy birthday to you.
Nani apige? Alo connect kule kule.
DJ, stop kidogo, shika. Maneno yako na busara zako zinazunguka.
Huko na alisha.
Imba imba imba. Twende.
Njoo hapa.
Anaitwa Kili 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 Kili.
Hip hop wewe.
Baka kwanza
Hawate kuzumu. Na hapa hivi.
Anaitwa Bosi kutoka ZamaradiTV. Taji au mkula wapi bwana?
Kwa nini unavamia kwa nyumba za watu unakula kula keki?
Showbiz.
Bwana, tupo hapo kwenye jiko, jiko lenyewe ndo kwanza linaanza kupulizwa, si unajua, lakini nyama zina uhakika, nyama uhakika. Nyama ndo kama hivi, si unajua. Hem, kaka Atiku kama Atiku waambie nyama zipo vipi?
Bwana, nyama za leo kama unavyoona ni mbuzi amechinjwa. Hapa ni mbuzi amechinjwa. Kwa hiyo tukio la hapa sio kitu kidogo. Mji wote umehamia hapa. Kwa ndugu yetu
Unajua mirude fulani. Hebu muoneshe kwanza, hebu nyanyua hata kitu kimoja Atiku kama Atiku. Atiku kama Atiku. Yo.
Sijatetemeshwa mimi.
Yo bwana, nimemuonesha ndugu yangu birthday. Na
basi tumekata keki.
Tunamaliza.
Hapa tunasubiria kula nyama.
Thanks so much ZamaradiTV.
Aha.
Over here. Hapa tunamalizia birthday na ndugu yangu.
Si ndio? Yaani ziara ilikuwa ndefu sana. Kwa tumemaliza bwana, birthday inaendelea. Tuko hapa hadi asubuhi. Tuna enjoy. Si ndivyo?
Kama kawaida.
Waambie kitu sasa. Wapo iko wapi, inafanya vipi na kila kitu.
Tumeachia video mpya inaitwa Wapo, ipo katika kila platform, lakini pia ipo YouTube katika channel yangu. Lakini pia unaweza kuiona sasa hivi kupitia ZamaradiTV, so unaweza ukaomba Wapo ukaipata na ukapigiwa. So enjoy good music. Wapo waliofanya wamezeeka, kama malaya fanya taratibu. Wapo malaya lozeeka, huo uni nenda taratibu. Wapo waoni walozeeka. ZamaradiTV.
Bana, basi baada ya kumaliza ziara yetu ndefu, tumesherehekea birthday, tumekula keki. Right now ndio tumemalizia hapa Showbiz. Tunakutana tena kesho saa 1 kamili ndani ya ZamaradiTV. Mimi ni Saleh Classic, Ras Chess behind the camera. Ciao.
Showbiz.